Wakati timu ya kiufundi ya kamati ya mazungumzo kati ya upinzani na serikali ikichambua maoni ya umma yaliyowasilishwa kufikia saa 11 Ijumaa tarehe 8 mwezi huu, naibu rais Rigathi Gachagua hajafurahishwa na ajenda moja.
I and many people, your supporters, in millions, were against these talks with these Azimio people. But when you decided we talk, we don't argue with you, we agree. Lakini ile agenda nimeona imewekwa pale kwa mazungumzo, rais, we don't agree with it. At the agenda number 1 is to audit the 2022 general election. How? Those people have no capacity. There is no constitutional provision for anybody to audit a general election. That audit was done by the Supreme Court and a decision was made, and you are declared validly elected and sworn in as the President of the Republic of Kenya. Sasa hii watu wakutane, ati waongee ati uchaguzi ilienda namna gani? That, Your Excellency, we don't agree with, and we would like to ask that agenda to be dropped from those talks.
Hata hivyo, Rais William Ruto alionekana kutoegemea upande mmoja kuhusu mazungumzo ya Bomas, japo ameutaka upinzani kufanya kazi yake kwa njia ya ustaarabu.
Kama wanataka ofisi ya leader of opposition, tutengeneze ofisi kubwa. Mimi niko tayari tutengeneze ofisi kubwa hapo, mtu ya opposition ako hapo, tumnunulie tarumbeta kubwa hapo kwa ofisi. Awe anatangaza asubuhi serikali imekosa mahali fulani, lunch time serikali imekosa mahali fulani, jioni serikali imekosa hii. Hiyo shida gani iko? Si mimi nasikiza, nikisikia anasema ukweli, si mimi narekebisha. Nikisikia ni makelele, si mimi nawachana naye. Sasa shida iko wapi?
Aidha, rais na naibu wake walichukua fursa hiyo kuonya gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye ana mzozo wa uongozi na naibu wake Isaac Mutuma, wakitaka waweke mbali tofauti zao ili kuwahudumia wananchi.
Mama wenu hapa wa county afanye kazi ya county, si ndio? Na uunganishe hawa watu wote, waunganishe wawe kitu kimoja, tusiwatenganishe, hawa ni grupu hii, hawa ni grupu hii, tuunganishe hawa watu wote ndio tuweze kwenda pamoja.
Governor na deputy governor, siku mlitafuta kura, mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja, mnaongea lugha moja. Sijui ni shetani gani ameingia kati yenu, na huyu shetani lazima tumuondoe.
Rais vilevile ameahidi sasa kujenga ikulu ndogo katika kaunti ya Meru ili kuleta serikali kuu karibu na wananchi.
Nataka nijenge hiyo ikulu, mnipatie nafasi kidogo. Ndio mambo ya Meru tunamalizania hapa. Hata hakuna haja ya kuja Nairobi, tunamalizania hapa. Na mimi nitakuja kuishi hapa karibu, ndio maneno hii kelele kelele kidogo mimi nanyorosha haraka.
Viongozi hao walizungumza walipohudhuria misa eneo la Lare, kaunti ya Meru.
Na ule upendo mkubwa ambao tuko nao.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.